Biko Jibebe Challenge.
Kuelekea fainali ya Biko Jibebe Challenge. Hii ni nusu fainali. Jambo linafanyika Life Club. Wenetu walipita kwenye red carpet wakang'aa, alafu ikafika time ya dancers kupita kwenye red carpet na wakafanyiwa interview. Lakini kabla ya mastaa kupita kwenye red carpet, ilianza interview kwenye ndinga ambazo walikuwa wamepanda. Yani tunapata maili matatu kwanza, alafu ndo aje kupita kwenye red carpet.
Biko Jibebe Challenge.
Yeah.
Country, what's up mwanangu?
What up, bro?
Siku hizi mnapiga sana show mwanangu, mnatoka Mwanza ujue sasa hivi au?
Yeah, kweli kabisa. Tunashukuru Mungu kwa sababu hard work pays, bro.
Aha.
Haikuwa easy, haikuwa rahisi kuwa hapa. Yeah, for real.
Okay, safi. Mnafikiri baada ya kuungana kuwa wawili ndio show zimeanza kupatikana au inakuwaje eti? Moni.
Nafikiri toka tumekuwa tumeungana na kwanza sisi kama sisi tumekuwa tunajichallenge wenyewe, tuna compete wenyewe.
Okay.
Kwa maana kwamba kazi zimekuja zikitoka back to back. Umeona Country ametoa ngoma 4 mwaka huu, mimi nimetoa ngoma 3, ngoma 3 za Moko, kwa hiyo takriban ngoma 10, umeelewa, kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia imeongeza speed katika shows kwa sababu kumekuwa kuna package kubwa.
Okay.
Pia tumekuwa tukifanya vizuri na hizo ngoma 10 zote zina videos, umeelewa? Videos ni 8 kwenye hizo ngoma, so nafikiri imeleta mwamko mkubwa sana.
Sawa. Kipi ambacho kinaenda kufanyika leo ndani? Maajabu gani ambayo yanaenda kufanyika kwenye Biko Jibebe Challenge? Country.
Kiukweli kwanza we so happy to be kwenye Biko Challenge, umeelewa eh? Jibebe Biko Challenge, alafu pia ni nusu finali. Kwa hiyo kabla ya kukaribisha finali lazima kwanza leo tuwatie watu joto. Kwa hiyo tupo katika kuwavua watu nguo zao za juu, lakini samahani sana. Nguo za juu tu ndio zitavuliwa sababu tunakuja kutana. Unajua zamani sisi ni new school, sisi ni new generation. Zamani watu walikuwa wanafanyaga hivi. Sasa sisi tunafanya hivi. Umeelewa? Kwa hiyo watu leo wajiandae kuruka, you understand me? Kwa hiyo tunakuja kuparty, tuna list fulani hivi kali sana, ngoma kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Safi. Moni, single gani ambayo unaamini inaamsha sana kwenye stage Moko akiingia?
Sasa hivi na kuna remix ya wanaona haya tunafanya, umeelewa, even though ile verse yangu watu wanakuwa bado hawajajua, lakini the way inavyo hype, umeelewa, vile vile mwa, umeelewa. Lakini sasa hivi nimekuwa naona kuna zee, kuna mihela, kwa hiyo niko nakuwa confused. Kwa hiyo kiukweli ni kwenye upande wa trap ngoma karibia 5 6 zote zinafanya vizuri na I can't wait to perform those song, unajua zile. Kwa hiyo itakuwa noma sana.
Safi, that's dope. All the best wazee, nawaaminia. Hatuwezi kufeli, si ndio?
Yeah. Waone sio watu wazuri kabisa.
Wauni sio watu. Babako. We all cheer. Mimi nawaaminia wazee.
I don't know.
All the best.
Bless up.
Tushinde, au sio?
Yeah.
Eh bwana, sawa, tuko pamoja. Wasafi TV, Johnny Joe, and this is how we do. Babako.
Do not go nowhere, just stick on your television, lakini pia kupitia our YouTube channel you can subscribe kwa jina la Wasafi Media ili pia usipitwe na chochote ambacho kinaendelea usiku wa leo. Kuna vingi sana ambavyo vinaendelea and stepping on the red carpet ni moja kati ya watu muhimu sana usiku wa leo, guest stars, guest artist ambao wapo hapa kwenye nusu fainali ya Biko Jibebe Challenge, kundi la Moko, Moni Centrozone and Country Boy. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Mko freshi?
Niambie.
Shwari, you guys look good.
Thank you.
Au sio? Mmevalishwa na nani?
Sisi wenyewe tumejidesign wenyewe.
Naona kibegi.
Yeah, kama kawaida hii ndo identity yetu sasa.
Au sio? Anyways, Moko, karibuni sana kwenye Biko Jibebe Challenge. But anyways, usiku wa leo, you guys, I know kuna vitu vizuri sana ambavyo mmetuandalia. Mnajisikiaje kwanza kuwepo hapa usiku wa leo?
Cha kwanza we feel good to be part of Jibebe Biko Challenge, umeelewa? Na hii kwanza inatuonyesha kwamba tunafanya kazi nzuri ambazo zinaonekana, watu wanapenda tunachokifanya, so we here to prove people like yes, this is how we do. Tunachokifanya ni kikubwa, kwa tunakuja kuwafanya watu leo wa sweat vya kutosha.
Au sio?
Yeah.
But anyway, sawa. Ili swali nilisema nitawauliza tu. Kama wasanii, mnahisi sasa dancers wana umuhimu gani kwenye entertainment industry hapa Tanzania?
Wana umuhimu wao kwa sababu kwanza hata ukiongelea dancers ni moja kati ya part ya nguzo za hip hop pia, umeelewa? Kuna mambo ya ku break dance na nini, kwa hiyo ni watu pia wanahitajika katika kupamba ile stage, umeelewa? Kwa ni watu ambao wana mchango mzuri, nadhani wakipewa thamani yao itoka vizuri, sababu hata mimi pia ninapofanya muziki wangu unaweza kuona na dance moves ambazo nakuwa nachezaga. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho naonyesha baadhi ya vitu ambavyo naweza nikavi appreciate katika game yangu kama vile ku dance, umeelewa? Kwa hiyo ni watu ambao pia wanastahili kuthaminiwa na kazi yao itambulike rasmi. Yeah.
Okay, sawa, lakini ni watu muhimu sana, but kumekuwa na malalamiko here and there kwamba dancers hapa Tanzania wanakuwa kama vile hawathaminiwi kihivyo. What do you think kifanyike sasa ili value ya dancers zionekane?
Nafikiri kwanza vitu kama hivi ambavyo vina recognize kwanza vikundi vya madansa, umeelewa, na the way wanavyo motivate kwenye zile zawadi ambazo wanawapatia, publicity wanayopatia, nafikiri kwanza inaweza improve thamani yao. Pili, kuiga mfano wa wasanii ambao unaona wanatumia vizuri dancer. For instance, labda kina Vimani, umeelewa, sometimes kama Diamond pia mwenyewe, umeelewa. Sometimes unaona kuwa the way wanavyokuwa wana treat dancers wao inawapelekea watu wanakuja kuwa wakubwa, wanakuja kuwa dancers wakubwa Afrika, umeelewa. Kwa hiyo kuiga mifano kama hivyo wasanii wanavyofanya na vitu kama hivi vinavyojitokeza vinaongeza ile value wao na ku motivate wasanii kuweza kujua thamani yao, umeelewa, which means yani kuwalipa vizuri, umeelewa, kuandalia mazingira mazuri ili kuendeleza hii tasnia, kwa sababu dancers pia ni part, unajua hata kwenye muziki wa hip hop, muziki wa rap pia ni part, unajua zile kwenye zile nguzo. Kwa hiyo nafikiri hivyo vitu vinaweza kusaidia madancers tukainyanyua kabisa tasnia ya madansa Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Asanteni sana Mocco, and I wish you guys all the best. Have a great time.
I thank you.
Asanteni sana. Anyways, yeah, Mocco, Country Boy and Moni Centrozone ndo wamepita sasa hivi kwenye red carpet ya Biko Jibebe Challenge, and big shout outs nyingi sana kwa Biko being the main sponsors for this show obviously, lakini pia big shout outs to Diamond Karanga. Kama unavyojua, shinda mapene kupitia Diamond Karanga kwa shilingi 300 unaweza ukashinda 1000 mpaka milioni 1, alafu kila kitu kinakuwa kinaenda sawa
Biko Jibebe Challenge.
Bwana sawa, kuelekea Biko Jibebe Challenge leo ya tarehe 16 Jumapili, au sio? Tumekuja tena kumpokea Gabo. Hii ni kutokea Wasafi TV. Johnny Joe, that's my name. Gabo, karibu mzee. Uko poa? Jumba lo limekaa mahali pake. Nimekuja kukuchukua kupeleka Life Club. Sawa, karibu sana chief. Haina noma. Gabo Zigamba, au sio, kuelekea kwenye Biko Jibebe Challenge. Leo tumeweka jumba mzee. Safi, tuko vizuri kabisa, tumewaka. Yaani wanasemaga tuko live na maisha. Najua filamu ya Sumu imefanya vizuri.
Of course nimefanya vizuri, nashukuru Mungu ya.
Malipo kila kitu yameenda sawa.
Ingawa inaweza ikabaki siri kwa namna moja au nyingine, lakini kikubwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu wanasema sio shukuru kidogo, hata siku akipewa kingi hawezi kushukuru pia.
Ile imetufikisha sehemu ambayo tulikuwa tunatarajia kufika.
Sio sawa na kukosa.
Sasa na kukosa. Chap chap, naweza nikapata tofauti ya Jacqueline Wolper na Wema Sepetu kwenye uigizaji.
Utofauti upo ukiachilia mbali majina, lakini pia hata utofauti wa kuweza kuvaa matukio. Umenifahamu vizuri bwana, kwa sababu uvaaji wa matukio muda mwingine inategemea na mtu yuko mwepesi kiasi gani, na ndio maana nani anakuwa zaidi ya mwenzake.
Okay.
Yeah.
Safi. Leo upo kama guest judge, au sio? Kuna kipi ambacho tutarajie kutoka kwako au kipi ambacho unaweza ukakizungumzia kuhusiana na Biko Jibebe Challenge?
Bana, kwa sababu si mzungumzaji maalumu wa Biko Jibebe Challenge, lakini kusikia kutoka kwangu mimi niseme ni furaha tu. Unajua mimi napenda sana poonekana mimi sehemu hiyo ina furaha pia, lakini pia hata watu wanaonitizama wao wanafurahi kwa sababu mimi nakuwa nafurahi kwa maana nasimama kupitia wao. Yeah, kwa hiyo watu wategemee kutoka kwangu mimi furaha tu, unajua.
Au kuna kundi lako ambalo tayari ushaliona hili lazima niwape max zake na waende?
Hapana, hapana, unajua kitu haki. Unajua ukimchagua mtu amefanya vizuri, hata yeye atakuja kukumbuka siku nyingine. Lakini ukimchagua tu ili mradi umemchagua, kuna uwezekano akawa hajajua kipimo chake.
Okay. Safi. Maneno matatu kwa Diamond Platnumz.
La kwanza nampa hongera. La pili, jitihada pamoja na kwamba zishindi kudra, lakini aendelee kumtamalaki Mungu, kwa maana ya kwamba kuna kitu ambacho anakiona. Hasemi wazi kwamba anawasaidia watu, anasaidia kitu gani, hasemi wazi, lakini kwa watu ambao wako wise, wako vizuri upstairs, wanaona mshikaji kuna kitu ambacho anakifanya.
Okay.
Yes, kwa hiyo nampa big up sana.
Guest Judge Gabo Zigamba, tumefika Life Club. Mimi nakutakia all the best.
Bwana poa bro.
Na mimi hatuwezi kufeli. Jumba tena? Ah, babako. Basi sawa, tumefika. Shukrani mzee. Haina noma.
siku ya leo. But before that, well, ni moja kati ya special guests wa usiku wa leo, special guest usiku wa leo anaweza ku walk kwenye red carpets. Gabo yupo hapa kwa ajili ya Biko Jibebe Challenge, and as you know, guest judge Usiku wa leo mambo vipi?
Bwana safi.
Uko fresh?
Niko fresh, nashukuru Mungu.
You look smart. Yani mpaka napata kigugumizi. I cannot talk straight.
Bwana shukran sana, shukran.
Umevalishwa na nani usiku wa leo?
Bwana huyu ni cheat designer.
Chief designer.
Yes.
You look sharp.
Shukran sana.
But anyway, sawa. How do you feel usiku wa leo? Unajisikiaje kuwepo hapa kwenye nusu finali ya Biko Jibebe Challenge ukiwa kama guest judge?
Bwana kikubwa niseme tu kwamba furaha kwangu imekithiri, lakini pia walioniona katika hili hawakukosea, kwa maana ya kwamba nasema nawezekana nikawa na usahihi. Nimekuwa mara nyingi sana nikiwa nikihudhuria mialiko mingi sana, hasa hii ya kwenda kumchagua mtu ambaye sahihi. Hasa akichaguliwa mtu wa kipaji kwenda kumchagua mtu mwenye kipaji, ina maana kabisa vinaambatana kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Asante sana guest judge usiku wa leo. Thank you very much and have a great time.
Shukran sana.
Sawa. Hivi. Okay, Gabo Zigamba ndo amepita sasa hivi kwenye red carpet. Yeye ni guest judge wa usiku wa leo.
Biko Jibebe Challenge.